Hiyo ni waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Anasema tunao ujasiri inapokuja kwenye ishu ya maombi kwamba tukiomba sawa na mapenzi yake anatusikia, na kama anatusikia basi tumepokea, tunazo haja tulizomwomba. Kipimo kinachoonyesha unaamini kweli ulipokea ulichoomba wakati unapoomba ni namna unavyojibeba baada ya kutoka kwenye maombi. Ninaweza kurudi mahali nilipoambiwa hapana, nikarudi mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu kati ya muda nilioambiwa hapana na saa hii kuna kitu nilifanya hapa katikati, niliomba. Na mimi ninaamini nikiomba Mungu anasikia, na kama Mungu amesikia, kipimo changu cha imani ni mimi kuthubutu kurudi pale pale ambapo mwanzoni niliambiwa hapana. Milango mingi sana ingetufungukia mara ya pili kama tungeiendea baada ya kutoka mahali patu pa maombi, lakini ilipofunga tukanyamaza. Huu mlango umenifungia, sio wa kwangu. And we go back in the place of prayer. Baba, nifungulie mlango. Lakini kila unavyoendelea kuomba ni kama Mungu anakwambia ule ndo mlango ambao unatakiwa kuingia, lakini nimeenda na umekataa kufunguka mara ya kwanza. Now that you have prayed, go back. Maombi ya kufanya ubishe zaidi milango ambayo ulibisha mara ya kwanza na haikufunguka. Maombi ya kufanya utafute zaidi ambavyo ulitafuta mara ya kwanza na ukuvipata. Anasema aombaye hupewa, atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Haya mambo mawili yanafuata maombi. Aombaye anatakiwa kuwa na sifa ya kubisha milango, kugonga milango ambayo asingeweza kuthubutu kuigonga kama asingekuwa ameomba. Awe na uthubutu wa kutafuta mambo ambayo asingeweza kuthubutu kuyatafuta kama hajaomba. Aombaye, atafutaye, abishaye. Asiishie kuomba, akiomba akatafute.